Sema kwamba mali kama madini ya dhahabu na madini mengine ni lazima yawanufaishe Watanzania, wakiwemo Watanzania wa maisha ya kawaida. Mali hii tuliyonayo isije ikawa mali ya picha, kwamba wapo watu wengine wa juu kule ambao wanajua kuchuma mali yetu kuliko sisi Watanzania wenyewe. Ndio maana tulipitisha sheria ya madini kwamba madini yote yahesabike ni mali ya Watanzania. Sheria ile imepitishwa na Bunge. Ninalipongeza Bunge na nawapongeza Watanzania kwamba mali kama madini ni mali ya Watanzania. Kutokana na sheria hiyo, mtu yoyote anayekuja kuchimba au kutafuta mali ya madini yakiwemo dhahabu ni lazima aingie ubia na serikali. Na ndiyo maana mnakumbuka historia ya makampuni fulani yaliyokuwa hapa, sitaki kuyataja, imebidi wakubali kuingia ubia. Ninapenda niipongeze kampuni ya Barrick ambayo wamekubali kuingia ubia na Tanzania na kuunda kampuni mpya inayoitwa Twiga, na hivi karibuni tutakuja kusaini mkataba wa makubaliano. Ile faida watakayokuwa wanapata na sisi lazima ni 50 kwa 50, ni katu kwa katu. Ukipata milioni 10, milioni 5 zetu, milioni 5 zao. Lakini pia katika mtaji tumekubaliana kwamba wao wamewekeza, lakini na sisi pia tuna share ya 16%. Hii ndiyo njia pekee ya sisi taifa kama Tanzania ambalo ni tajiri kufaidi mali zetu. Tumechezewa siku nyingi, ni lazima ifike mahali iwe mwisho. Hizi fedha zitakazopatikana ndio tutazipeleka kwenye mahospitali, tutatengeneza barabara, tutaleta maji kama tulivyoleta maji hapa, huduma za afya zitakuwepo, uchumi wa Watanzania wakiwepo maskini utakwenda juu. Kwa hiyo naipongeza kampuni ya Barrick kwa kukubali kuingia makubaliano na serikali kwa ajili ya kushare faida itakayokuwa inapatikana. La pili, palikuwa na mtindo tangu miaka ya nyuma, na mimi ni mzaliwa wa huku huku kwenye madini. Wanakuja watu wanasema wanafanya utafiti, mwaka mzima wanatafiti, mwaka wa pili wengine mpaka miaka 10 wanasema wanatafiti dhahabu. Bebe dhahabu katafitia kadomia kiko mi. Hiyo ilikuwa njia ya kufanyaje? Kutula na kutuibia. Alafu panatokea maagizo kwamba wachimbaji wadogo wadogo hawaruhusiwi kugusa hilo. Hilo ni la mwekezaji. Wawekezaji lazima watoke Ulaya tu. Mwekezaji wa kijijini pale sio mwekezaji. Tukasema wawekezaji sisi ndio wawekezaji wa kweli, kwa sababu tumezaliwa hapa hapa. Kwanza tuliwekezwa hapa na Mungu, tukazaliwa hapa. Leo tushinde kuwekeza dhahabu iliyozaliwa hapa hapa. Tukaamua kulinda utaratibu kwamba wachimbaji wadogo wadogo lazima walindwe. Na ndiyo maana ndugu zangu, siku zote nilipokuwa nikiona au nikasikia wachimbaji wadogo wanafukuzwa mahali, nilikuwa nasema wachimbaji wadogo wanabaki pale, anaondoka yule mkubwa. Mumeona maeneo mbalimbali ambayo ninyi wenyewe mnafaidi kuchimba. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo ndugu zangu wachimbaji? Wangapi wanasema ndio? Wanyoshe hata mkono. Wachimbaji wadogo wadogo oye! Wachimbaji wadogo wadogo oye! Tanzania oye! Tumefanya hivyo kwa masilahi mapana. Huwezi ukawa unautafuta utajiri halafu nawaachia matajiri wengine, ninyi mnajisahau. Hakuna nchi duniani ambayo haiwajali watu wake wanyonge katika kuwapatia utajiri. Ninawashukuru kwamba sasa hivi mmeanza kuchimba, mmeanza kupata pesa, na nimesikia kwamba sasa mnapeleka kwenye masoko yaliyoanzishwa. Pelekeni biashara zenu kwenye masoko yaliyoanzishwa ya serikali, ili serikali nayo ipate percentage kidogo. Ninataka kuambia ndugu zangu, taifa hili la Tanzania tunaenda vizuri, na ndiyo maana uchumi wetu katika nchi 5 za Afrika sisi tumo ndani.
Tunafanya vizuri, na ndiyo maana tumeweza kutengeneza haya yaliyofanyika. Tumesambaza umeme, maji yako Kahama mpaka Isaka, tunayapeleka mpaka Igunga, tunayapeleka mpaka Tabora, tunayapeleka mpaka Nzega kutoka Ziwa Victoria. Tunafanya kwa sababu tumeanza kupata mapato. Mapato ya dhahabu mwaka juzi yalikuwa bilioni 191, mwaka huu tutapata bilioni 350, 450. Dhahabu oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaomba Wakahama, tembeeni kifua mbele. Serikali mlioichagua, serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi. Sitaki mimi watu wa chini waonewe. Hata wamachinga waliokuwa wanasambaza vyombo vyao wana haki ya kufanya biashara mjini. Ilikuwa imetokea Kasumba, ukishawaona hawa vijana wanafanya biashara wanafukuzwa. Hapa sio mahali kwenu, mahali kwao ni wapi? Utakwenda kufanya biashara ya umachinga porini, watanunua sungura mizaa zako? Ni lazima ufanye kwenye biashara, lazima ufanye karibu na stendi, lazima ufanye kwenye barabara za lami na kadhalika. Na ndiyo maana tukaamua kutoa vitambulisho kwamba ukishalipia kitambulisho chako 20,000 wewe utafanya biashara Tanzania nzima. Watu wamevipokea na ninaamini mwanzo ni mgumu, lakini tunaelekea vizuri. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane, tuwe chombo kimoja. Hatuna baba wala babu wa kuja kutusaidia. Sisi wenyewe ni lazima tusimame pamoja. Taifa hili ni tajiri, lakini tulichezewa. Na ndiyo maana ninawaomba sana, na kila mahali ninapoenda ninajitahidi kuwaambia ukweli kwamba taifa hili sio maskini, lakini tulinyanyaswa na kufikiria sisi ni maskini. Huwezi ukawa maskini wakati dhahabu imejaa hapa. Tuli na sikoronga nanga na gete. Taifa hili ni tajiri, tunachotakiwa tusimame imara, tuipende Tanzania yetu, tusibaguane. Tusibaguane kwa sababu ya makabila, tusibaguane kwa sababu ya dini, tusibaguane hata kwa sababu ya vyama. Sisi wote ni wamoja, tuchape kazi, kila mmoja afanikiwe. Ninawaomba ndugu zangu wana Kahama, muitunze amani ya Kahama, muitunze sana amani. Ninyi ni mashahidi kwa nchi ambazo zilichezea amani, matatizo walioyapata. Nasema uongo ndugu zangu? Tumeshasahau watu walikuwa wanatembea mpaka wanakuja kwa Kahama kwa miguu. Mumesahau. Amani ni lazima itunzwe. Kwa hiyo wana Kahama, endeleeni kutunza amani yenu, endeleeni kushikamana, nchi iko salama. Mimi kama kiongozi wenu mlionichagua, siwezi kamwe kuwaangusha. Mlinichagua bure, mlinipa kura bure, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu na ninyi mmekuwa mkiniombea sije nikawa na kiburi. Siku zote niwe mtumishi wa wanyonge, siku zote niwe mtumishi wa Watanzania, siku zote niwe mtumishi wa kila mmoja wenu bila kuwabagua, kwa sababu ninafahamu hii ni dhamana mlionipa mimi ya kuwatumikia ninyi. Ninachowaomba ndugu zangu ni ushirikiano mkubwa. Changamoto zitakuwepo, lakini tumetoka mbali na tunaenda mbali. Na ndiyo maana mnaona sasa hivi tunajenga vituo vya afya kila mahali. Zaidi ya vituo 352 vimeshamalizika kujengwa. Tumejenga hospitali za wilaya zaidi ya 69. Tunafanya mengi. Tunajenga reli ya standard gauge zaidi ya trilioni 6.5 zinatumika. Tumeanzisha mradi mkubwa wa Nyerere wenye bilioni 6.5 ambao utakuwa unatoa zaidi ya megawatts 2115. Tunafanya haya ili kusudi miradi hii ikishaanza kutumika umeme ushuke chini. Tumeanza kusambaza umeme wa REA kutoka kwenye vijiji 200 2018, sasa kuna vijiji zaidi ya 8,000 tumeshavipelekea umeme. Hii si kazi ndogo. Tunajitoa kwa ajili ya Watanzania wote. Tunafanya haya ili kweli nchi hii ibadilike. Tumeongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tumeamua kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Kila mwezi bilioni 25 zinatoka 0.8. Tunafanya haya ili hiki kinachopatikana Tunachokikusanya sisi kama serikali kiende kwa watu wa kawaida, hasa maskini. Kikubwa ninachowaomba ndugu zangu, tuchape kazi. Kahama oye! Kahama oye! Na kwa wananchi wa Kahama mimi sina wasiwasi. Haya majengo ninayoyaona haya yanaporomoka, haya magari nini, kila kitu, kila mmoja anajitahidi. Hii unajua kabisa ni eneo la watu wanaochapa kazi. Chapeni kazi, niko pamoja na ninyi. Na mvua inavyoendelea kunyesha hivi, ninajua majaruba yatalimwa, ninajua mahindi yatalimwa, ninajua uwele utalimwa, ninajua matikiti maji yatalimwa, na kwamba hapa tatokea mtu anasema tuna njaa, kwa sababu na asiyefanya kazi na asile, na asipokula afe. Kahama oye! Kahama oye! Ndugu zangu wana Kahama, ninawashukuru. Tumeongea vya kutosha. Ninawashukuru viongozi hapa, mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, mheshimiwa mbunge wenu Kishimba alioena hakubora kadu, mheshimiwa naibu waziri wa barabara yupo, na viongozi wengine wote mpo. Nataka niwaambie Kahama ninawapenda. Changamoto zinaweza zikawepo, haziwezi zikaisha zote. Nitapanga siku moja tuje tufanye mkutano kabisa, ili tuongee vizuri, angalau siku nzima niwe hapa hapa, kwa sababu Kahama kuna mambo mengi. Labda hata kama kuna moja tu mbunge, kuna ishu yoyote moja au mwananchi yoyote moja tu ambalo ni kubwa kabisa. Wengine wanasema maji, wengine wanasema stendi. Sasa nataka niajibu yote kwa pamoja. Nisikilizeni basi ndugu zangu, maji yanafika hapa, lakini hayawezi yakasambaa siku moja. Kwa hiyo taratibu za kuyasambaza katika maeneo mbalimbali yatafika. Upandike tangoro zwiro hahoje aje inzwiro jinijo mpaka no munungu. Ni lazima upate mahali ambapo yatakapofika ndipo yatawanywe. Hata umeme huu umetoka mbali, mwingine umetoka Kidatu, lakini umefika hapa ndio umeanza kutawanywa. Kwenye swala la stendi, jamani, mtanionea mimi. Ni maajabu hapa Kahama kuna viongozi wote, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, watu wa TARURA wapo, mbunge yupo, madiwani wapo. Sasa kweli stendi yako stendi ninyi nayo mpaka rais aje azungumze stendi iwe wapi? Kwa hiyo hili naliachia jukumu la viongozi wenu, wakae waamue, kwa sababu hata mapato si wanakusanya. Mkurugenzi hakusanyi mapato hapa, mkurugenzi yuko hapa, njoo mkurugenzi hapa, mapato yenu ni kiasi gani? Haya, mpe maiki. Haya, mapato yenu kwa mwaka ni kiasi gani, bajeti yenu mkurugenzi?
Mheshimiwa Rais, mapato kwa jumla ni bilioni 37, 37, bilioni 22 ni mishahara, bilioni 6.7 ni mapato ya ndani, bilioni 2 ni mada ya maendeleo, bilioni 3 ni miradi elimu na afya, na OC ni milioni 900.
Bilioni 37.
Kuhusu stendi tunajenga hapo hapo mbele, tumepata mkopo wa TIB. Tunaanza kujenga mwaka huu.
Kahama oye! Kwanza ninamshangaa hela ya halmashauri inayokusanywa kwa wananchi wanyonge, wewe unakwenda kukopa TIB ili kusudi utakapolipa ulipe na faida. Wewe kazikope halafu utaona. Ni mambo ya ajabu. Kuna fedha bajeti yake ni bilioni 35. Kuna fedha za development project. Na katika miradi yote ya serikali 40% ndio fedha zinazoenda kwenye development project. Sasa mnatakiwa mpange fedha za TARURA ni kiasi gani zilizoletwa hapa? Bilioni ngapi?
Bilioni 1.2.
Bilioni 1.2 zimeletwa hapa. Fedha za road fund.
Kwa nini ukahangaike kukopa? Si ungetafuta barabara ukatengeneza stendi, ni sehemu ya barabara. Sasa hili mimi sio langu, mbunge yupo tena, bahati nzuri na naibu waziri anatoka hapa, naibu waziri kuandikwa, wabunge wapo, madisi wapo. Siwezi nikaja nikazungumzia stendi hapa. Nataka niwaambie mnao wa kuwauliza. Umenielewa? Huwezi ukaiuliza mbwa kwamba imekula marando wakati mbuzi unao. Ziulizeni mbuzi kuhusu marando. Kahama oye! Kahama oye! Asanteni ndugu zangu, najua kuna watu wengi sana kule mbele. Mungu awabariki sana, nawapenda Kahama, asanteni sana.
Amani kadumisha komisha mizozo, oh Magufuli, nakupa maksi mia mia. Baba yetu asante, umefanya uchumi upande, kama ruba tugande, tuwe wote. Madini wenyewe tuyachimbe, elimu bora toto wapate. Kwa kweli Magufuli, I love you.